Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City. Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, ripoti mpya ya WHO yasema huduma duni za afya ni kwa nchi tajiri na maskini. Maelfu ya watoto wazidi kutoweka DRC. Na mashinani leo tunakutana na mwanaharakati wa mazingira kutoka Kenya, James Waikibia. Karibu. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia channel yetu ya YouTube UNNews Kiswahili kutoka hapa New York, Marekani. Mimi ni Siraj Kalyango nikusalimu tarehe 5 Julai mwaka 2018. Tuanze habari zetu. Maelfu ya watoto wametoweka kusikojulikana katika jimbo la Tanganyika nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, na mama zao wamejitokeza na kupaza sauti wakitaka watoto wao warudishwe. Taarifa zaidi Patrick Newman.
Isi muko hapa hakuna hata mwenyewe alishapata habari ya mtoto yake hapa.
Kutana na Bi Agostina Mwamba, mmoja kati ya wanawake waliojitokeza na kudai kuwa binti yake mwenye umri wa miaka 6 alichukuliwa kusikojulikana kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa.
Ambote njo beko na fa nini, beko na kuya mumamigini banabeba batoto banaenda nabo.
Akiwa ameongozana na wanawake wengine ambao kwa sasa wapo kwenye kambi ya mpito ya wakimbizi wa ndani nchini humo, Bi Agostina anasema
Vile kisi beko na beba batoto banamuke. Ya kwanza kwanza banamubaka. Kisha kumubaka batamuchoma mishale na kwanza kumukatakata tubipande tudogo tudogo. Hakuna matumaini kama sema nitamuonaka tena.
Naye Elizabeth Mwajuma Ngoi ambaye aliwapoteza binti zake wawili, kwa uchungu anaeleza zahma iliyowakuta binti zake.
Aba bawili baisha kamatwa. Hapo niko nasikia mama, mama tunakufa, mama. Yo, wanakamata watoto.
Nabakia tu ni hivi, roho tu nje iko nangaika, nilale usingizi sipati, mwili uko naenda namalizika, maisha sina wakusia atanifuatia kule ni nani?
Hata hivyo, kwa Ndimba Kaite yeye ni tofauti, kwani watoto wake walirejea nyumbani baada ya kushikiliwa kwa zaidi ya miezi 7. Walirejea kwa msaada wa mashirika ya kibinadamu ambayo yamekuwa yakijitolea kuzungumza na watekaji nyara.
Sasa nilipata batoto, nilishukuru Mungu kuona batoto bangu. Juu kuko bengine abakurudia, nilibaona mabadiliko ari balikuya haikuwa mzuri. Batoto balikuya benye kugonda, mikulu yenye kuyala, rangi yenye kubadirika, macho kuyala. Abakuya mwari mzuri, balikuya mwari mubaya.
Wiki hii ofisi ya pamoja ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa na DRC ilitoa ripoti yake kuhusu ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu kwenye eneo la Kasai. Vitendo ni pamoja na ubakaji, utekwaji nyara, ukataji wa viungo vya siri na ulaji wa nyama za binadamu. Umoja wa Mataifa kupitia ofisi hiyo umetoa wito kwa pande zote kinzani kusitisha mara moja mateso dhidi ya raia wasio na hatia na zikae kwenye meza ya mazungumzo ili kumaliza tofauti zao.
Huduma duni za afya zinakwamisha maendeleo ya kuboresha afya katika nchi bila kujali vipato vyao, imesema ripoti mpya iliyotolewa leo na Umoja wa Mataifa na wadau wake. Assumpta Massoi na ripoti kamili.
Ikiwa ni ripoti ya pamoja ya shirika la ushirikiano wa maendeleo na uchumi OECD, shirika la afya ulimwenguni WHO na Benki ya Dunia, ripoti inasema kwa sasa uchunguzi usio sahihi, kupatiwa dawa zisizo sahihi, matibabu yasiyofaa au yasiyohitajika, vifaa duni vya kliniki au watoa huduma wasio na mafunzo na stadi za kutosha ni mambo yaliyoko kwenye nchi zote masikini na tajiri. Hali ni mbaya zaidi katika nchi za masikini na za kipato cha kati ambako asilimia 10 ya wagonjwa wakiwa hospitalini wanaweza kuambukizwa magonjwa ikilinganishwa na asilimia 7 tu katika nchi za kipato cha juu. Hii ni pamoja na maambukizi ya hospitali yanayoweza kuepukwa kwa usafi bora na kubadili mazoea ya kudhibiti maambukizi na matumizi sahihi ya viua vijidudu. Ripoti imepatiwa jina la kutoa huduma bora za afya, suala la lazima katika utoaji huduma kote ulimwenguni. Inasisitiza kuwa ugonjwa unaohusishwa na huduma duni za afya hugharimu zaidi familia na mifumo ya afya. Aidha, huduma ya afya ya uzazi katika nchi 8 zenye kiwango cha juu cha vifo vya watoto wenye umri wa chini ya miaka 5 ni duni, huku asilimia 28 tu ya wanawake ndio wanapata huduma wakati wa ujauzito.
Hata hivyo, ripoti inataja maendeleo fulani katika kuboresha huduma, ikiwemo ongezeko la muda wa kuishi kwa wagonjwa wa saratani na moyo. Mkurugenzi mkuu wa WHO Dr. Tedros Ghebreyesus amesema shirika lake linajitolea kuhakikisha kwamba watu wote popote pale walipo wanapata huduma bora za afya wakati na mahali wanapohitaji, kwa kuwa bila huduma bora hakuna upatikanaji wa huduma za afya kwa wote.
Punde ni mashinani, na leo tunakutana na James Waikibia kutoka Kenya, mwanaharakati wa mazingira hususan kupinga plastiki. Baki nami.
Mwaka mpya, mambo mapya.
Wavuti mpya wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa
Pata habari za UN katika mwonekano mpya,
ikikuletea taarifa kwa maandishi, sauti, video na picha.
Fungua sasa ukurasa huo www.news.un.org/sw.
Kipya zaidi, kipya Ni habari za UN kupitia channel yetu ya YouTube UNNews Kiswahili kutoka makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York. Mimi ni Siraj Kalyango. Tunasonga mbele. Unyanyapaa bado upo kati ya wanawake na wanaume walio na ulemavu katika masuala mbalimbali kwenye jamii, ikiwemo katika ufikiaji wa huduma muhimu na za msingi. Hiyo ni kauli ya Seneta Isaac Mwaura kutoka Kenya katika mahojiano maalum na idhaa ya Kiswahili. Grace Kaneiya na taarifa kamili.
Akihojiwa kwenye makao makuu ya Umoja wa Mataifa, Seneta Mwaura ambaye ana ulemavu wa ngozi amesema mtazamo wa jamii kwa watu walio na ulemavu una tofauti kubwa katika misingi ya jinsia na hivyo
utakuta kwamba kiwango cha elimu cha akina mama wenye ulemavu kiko chini sana. Wajawasilishwa vizuri katika ajira na kazi za kitaifa za serikali na hata katika mashirika ya kibinafsi. Kuna masuala ya kwa mfano kupata watoto, kuanzisha jamii ni jambo tata sana, kwa sababu mara nyingi utakuta zaidi ya 80% ya kina mama wenye ulemavu hawana mabwana, tofauti na wanaume, kwa sababu mara nyingi wanachukuliwa advantage. Yani unaona kwamba mtu ni mama anataka mapenzi, unamdanganya, alafu mwisho unamwacha kishapata mtoto.
Ameongeza kuwa anatumia nafasi yake ya useneta kuhakikisha kwamba haki za watu wanaoishi na ulemavu zinasongeshwa mbele.
Mimi mwenyewe nimefanya mikakati mingi sana ya kuhakikisha kwamba hela za watu wenye ulemavu kwa ujumla zimeongezwa. Nimehakikisha kwamba kuna idara maalum imetengenezwa katika Wizara ya Elimu ya kuhusu mambo ya watu wenye masomo ya watu wenye ulemavu. Hivi majuzi Rais Uhuru Kenyatta ameweza kuzindua rasmi sera ya elimu ya watu wenye ulemavu. Kutokana na hilo kwamba kuna zile centers ambapo watu wenye ulemavu wanaangaziwa ili waweze kupatiwa shule zinazofaa, zinaitwa kwa kimombo EACS. Nimehakikisha kwamba wamepatiwa na hela, pesa ambazo zinapatiwa shule speciali zimeweza kuongezewa. Tumehakikisha kwamba kustaafu kwa watu wenye ulemavu kumeongezewa mpaka miaka 65 kupitia sheria ambayo mimi mwenyewe nilipeleka bungeni. Nimehakikisha kwamba kwa mfano watu wenye ulemavu wanajihusisha katika mambo ya taasisi ya kitaifa ya vijana Kenya inaitwa National Youth Service, ambapo watu wenye ulemavu hawakuwa wanajihusisha hapo awali.
Seneta Mwaura akaelezea matumaini yake kwa siku zijazo.
Ninatumai kwamba hivi karibuni tutakuwa na watu ambao wamehitimu wataingia katika jeshi la polisi na jeshi la kitaifa, ili kuonyesha kwamba usionekane kama una ulemavu huwezi ukatumikia jamii.
Na sasa basi ni mashinani na mpisha James Waikibia.
Ni vita kubwa sana, naifahamu hivyo. Hata wakati nikipigana na karatasi ya plastiki ilikuwa vita kubwa sana, kwa sababu pia watu wengi walipoteza kazi. Sio kitu ambacho nilifurahia, lakini kwa mnaji ya mazingira na watu wote ni kitu cha maana na ni lazima kukuwe na bei ya kulipa. Kwa hivyo mi naonelea kupiga marufuku, kuna watu wataumia kidogo, lakini pale mwisho kila mtu atasaidika na atafurahia akiishi kwa mazingira safi.
Naam, kwa maoni hayo ndiyo nahitimisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu. Mimi ni Siraj Kalyango, kwa heri kutoka New York. Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.